Ni binti ambaye anahitaji kuwa mfano kwa kila mmoja. Kiukweli naweza nikasema Aneth alikuwa ni mtu ambaye anapenda usawa kwa kila mtu. Ni mtu aliyekuwa anapenda haki kwa kila mtu. Naweza nikasema Aneth tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Laiti ingelikuwa mtu unachagua, binafsi yangu nisingekubali Aneth atuache. Aneth ametuacha kwenye wakati mgumu sana. Aneth alikuwa ni mwanamke mpambanaji, ni binti asiyekubali kushindwa, ni binti alikuwa na future ya kufika sehemu nyingine, lakini haikuwa hivyo. Mwenyezi Mungu aliamua ndoto za Aneth ziishie zilipoishia. Kiukweli sina la kuongea sana, lakini tukimzungumzia Aneth, Aneth alikuwa ni mtu tofauti sana, ni mtu mwenye moyo wa tofauti sana, alikuwa ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye moyo wa kumjua Mungu, alikuwa pia ni mtu mwenye huruma sana. Kiukweli ni ukaribu wa Aneth, naweza nikasema Aneth alikuwa pia ni chanzo cha muunganisho wa sisi wote. Hata kama tulivyo group Dadas, alitoa mawazo ya kuwa na group alikuwa ni Aneth. Mpaka tukafikia hapa tulipofika ni kwa jitihada na ushauri wa Aneth. Kiukweli group Dadas ilikuwa na malengo mengi. Ikiwa aliyetoa idea kulianzisha ni Aneth, lengo la kwanza ilikuwa ni kusaidiana kwenye shida na raha. Yeyote yule akipata shida au akiwa na raha, tulikuwa tunajumuika kama tulivyojumuika kwake. Ilikuwa ni Jumamosi. Jumamosi mida ya saa 2 usiku tuliongea sana. Akawa ananiambia kwamba anatarajia kusafiri na akawa ananiambia sasa ni ule muda wa sisi kurudisha michango yake.